Nakwambia mbele ya hadhara yote hapa, ikiwa wataka mbele ya Master Twalib, twende tupambane 25 meters ama tegua 50 meters, zaidi ya hapo siwezi. Lakini short distance, wallahi pumzi moja, hata underwater niko tayari. Underwater mimi naweza kuipiga sasa hivi one length bila kutoka. Wallahi naipiga one length underwater. Nilipokuwa skuli nikipiga mpaka two lengths mzee.
Zamani ya skuli Swalehe mpaka sasa mzee wetu babu kule Swalehe hapa.
Lakini sasa wajua mimi nikianza swimming babu bado mdogo. Akabisa mwambie atajua. Yangu jana kina Dola bwana. Mimi naoga na kina Kadiri bwana. Naoga na kina Kadiri, kina Abdul Halim. Yangu sasa hivi baadaye tu sisi tushaondoka. Lakini yeye nakubali yeye ameweka rekodi kubwa 13 years ambao mimi sikuweka rekodi.
Babu kwa kubebea begi ukaenda shule.
Kwa kijidogo kabisa kishtuka juzi na kina Dola ndio kinamshtua, nasikie mwenyewe. Wallahi mimi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawadhi, naona leo mzee mzima ameamua aje mwenyewe kwenye maskani yetu hapa, maanake hiyo atupita tu na hebu tuambie kuhusu maoni yako kuhusu baraza letu hili.
no. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi leo naona natakiwa ghafla. Nakuja napita ndia mara naambia sijui nizungumze. Sasa kwa ufupi ni kuhusu hii baraza. Wallahi actually baraza ni baraza mzuri hapa. Baraza kuna mwanachuoni wetu hapa, na hakika kuzungumzi mambo kipusipusi. Na kuja siasa, ikija mambo ya dini wako, ikiwa watu wa michezo wenyewe kina Master Twalib wako hapa. Hawa ndio wanaosimamia vijana kufanya mambo ya swimming ili kuondoka na mambo ya muhadarati, mambo keti maskani, kula mongoka, kula nini. Na alhamdulillah hapa kile namuona nyuso za kutabasam, yani ni sura mzuri mzuri, sura za wamiji. Hawa ndio wanati wa Old Town. Kwa hivyo mimi kama ni mzee wao hapa, lakini na hawa ni majenzi walioko hapa wengi sana hapa. Naona kuna Katri hapa, Katri yuko hapa, ndugu yake spika yuko hapa. Oh, wallahi kuna pale ukiangalia kuna ile aquatic sports ile ni moja kitu kizuri sana kinawashajisha watoto wetu kuingia kuogelea na kujua kuogelea, wajua watapata zawadi, wenye kupata 1000, wenye 10,000, wenye 50,000. Alhamdulillah, zatoka pesa nyingi sana hapa. Na vijana sasa ukienda baharini mashallah waingia tele. Ukienda kwenye swimming pool watoto pia wanakuwa training. Kwa juhudi za mmoja wao ambao yuko hapa, veteran mwenyewe Master Twalib. Sasa labda nimpasie yeye ni maiki haya, kama atie taaliki, labda kuna mahali ninasahau ama ninateleza, na ustadhi mwenyewe Allah Karim yuko hapa bwana, lakini yale maneno hataki kuyazungumza hapa.
Hop hop. Basi inshallah. Bismillah.
Ya Hasan, haya
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona alhamdulillah Sharif amezungumza karibu yote.
Alhamdulillah.
Hapa alhamdulillah maskani tunaona tuweka hai hapa. Mambo tunafanya hapa ni mambo mazuri, si maskani za kusengenyana, si maskani za kuudhiana. Twaja hapa tushauriana vipi tutasaidia vijana, vipi tutapeleka mujtama mbele. Mimi na announcement moja tu nataka kufanya kwa vijana. Nilikuwa nikisema kila siku kuna project inakuja life saving. Kwa hivyo nataka kusema iko karibu, vijana wajitayarishe, kutatoka course ya life saving ambayo iko certified through Ellis and Associates. Kwa hivyo vijana wakae tayari, tushatafuta masponsa ambao watalipa some percentage na wao walipe percentage yao, wafanye mazoezi, wafanye course. Tukimaliza course around 45 days, tukimaliza wapate certification, wapate certificate zao. Wakikwenda mahali kufanya kazi lifeguarding ama nini, atakuwa na Anasimama na confidence. Kwa hivyo vijana wajitayarishe tu. Tampatia chairman wangu hapa aongeze mawili matatu, kitambo hajazungumza.
Bana, zungumza leo bana. Wewe usituletee bana, zungumza. Zula. Akitoka ule ustadhi afunga mchezo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuna raha kubwa sana leo kutembelewa na mzee wetu Sharif Said Ahmad bin Abdurrahman Jamali Leil, mashallah. Karibu sana bwana.
Asante
Huyu bwana ni veteran bwana, twamwamini bwana. Babu Swalehe Itami bwana, usituambie kila siku kwamba ati oh hawezi. Alipiga 50 fly non stop, akaenda ka represent wapi ilikuwa kule county Kikoso bwana, na akachukua number 1.
Koso.
Ama vipi
Mwambie tena huyo babu bwana.
babu bwana, hizi salamu zako bwana.
Babu short distance haniwezi.
Short distance umwezi.
Hata matatu mwenyewe pia. Short distance pumzi moja nitapiga one length, pumzi ya pili japokuwa ni smoker lakini
Kocha ameapprove. Sasa bwana babu,
baharini nitatia maji. Baharini nitatia, lakini swimming pool.
mwambie Swalehe Itami salamu zako hizi zisikize.
Nakwambia babu, nakwambia mbele ya hadhara yote hapa, ikiwa wataka mbele ya masatali, twende tupambane 25 meters ama tegua 50 meters, zaidi ya hapo siwezi.
Kabisa.
Lakini short distance, wallahi pumzi moja hata underwater niko tayari. Underwater mimi naweza kuipiga sasa hivi one length bila kutoka.
Asante.
Wallahi naipiga one length underwater.
Asante. Sasa.
Swale bwana, tuogelea naye
Nilipokuwa skuli nikipiga mpaka two lengths mzee.
zamani ya skuli Swalehe mpaka sasa mzee wetu babu kule Swalehe hapa.
Lakini sasa wajua mimi nikianza swimming babu bado mdogo. Akabisa mwambie atajua. Yangu jana kina Dola bwana.
No.
Mimi naoga na kina Kadiri bwana.
Kabisa.
Naoga na kina Kadiri, kina Abdul Halim. Yangu sasa hivi baadaye tu sisi tushaondoka. Lakini yeye nakubali yeye ameweka rekodi kubwa 13 years ambao mimi sikuweka rekodi.
Kenya team. Nasikia babu kwa kubebea begi ukaenda shule.
Kwa kijidogo kabisa. Kishtuka juzi na kina Dola ndio kinamshtua na asikie mwenyewe.
Ustadh afunge. Ustadh funga bwana. Huyu ndo mzee wetu bwana.
Kenya timu bwana yule.
Kwenda kweli kwenye timu. Lakini unajua wakati wake, wakati wetu ile sikiza, wakati wetu sisi tukipiga swimming ilikuwa tukipiga ile yani 25 meters tukipiga 11, lakini wakati wao ile 25 meters kwa ile mambo yalivyoendelea wakipiga mpaka 8 mpaka ama vipi? Sasa hivi leo zapigwa ngapi? Sasa sijui tena.
7. Wako alipiga mpaka 9, 9, 10.
19.
Ushaona. Lakini nasema wakati wetu tulikuwa juu zaidi, lakini sasa kila kikucha
Alafu nyinyi mnaogelea wapi? Florida. Utaogelea Florida babu? Babu wewe kuogelea Florida?
aje mimi siaga Florida.
Wewe uko Florida.
Florida sisi kwa tukiingia swimming hapa sisi na kina Aliuni tuko tikadi,
Florida kina Chuli.
Bana, mimi nataka kumadvise mzee hapa.
hakuna pumzi.
Babu bwana, mimi nitamtetea upande wake kwa sababu yeye ni Kenya timu kwanza, pili ana record, we huna, japokuwa kwamba umembebea mabagi, lakini rekodi zake we huzifikii. Haya, tatu, hapa baharini bwana, yeye ndo mpiga mbizi mkubwa. Kwa hivyo bwana, mi naona kimaoni yangu kwa sahihi bwana, hata kama ni one length huwezi fika, hata tusi manake mi yule 25 pia 25 one length 25 pia huwezi fika kweli kabisa,
Nikwambia ni wale si
Amalizi yani.
sasa
hautamaliza
nani
wewe, utamaliza manake Mombasa wewe pale 33 ama 31
5.
25 Aga Khan ndio refu,
Aga Khan
25 ya Aga Khan, ushaona
Khan ndio refu, lakini Mombasa Women ni 25.
5.
utatoboa pale
Haningi 25 meters, haningi
Kenya timu ile
tena takwenda 25 meters, mimi nitapiga 50, yeye apige 25, huyu apige 25.
manake
Oh, mimi pia kumbe.
Twaliba akigusa hivi Twaliba ruka yeye.
Wawili kwa mmoja. Bana.
Relay.
Okay bana da.
Lakini swimming pool
Relay mimi na babu.
Swimming pool hatukutii baharini bwana.
Mimi na babu relay kwa peke yako.
nakwambia pumzi mbili tu, pumzi moja nenda,
Hatukutii baharini bwana.
Si mambo yake
Haya.
pumzi ya pili naregea.
Mimi hata mimi nampa challenge yangu.
kuambiwa kocha.
Lakini bwana kwa nio moja tu bwana, rescue team we iko pale.
Mimi nampa challenge yangu.
Rescue team
Rescue team lazima iwe iko, kwa sababu siku zote mwenye kujisifu sana jua matatizo.
Ya nini? Masapuli.
Walinyamaza kimya bwana, watu walinyamaza.
Lakini angalia
Masapuli. Mimi nakwambia masapuli mimi.
Mwambie bwana.
Sasa ngoja mimi nimpe challenge yangu basi.
Sijaona. Mimi nikipiga backstroke ndio nashika namba sabuni.
Babu.
Lakini stroke nyingine hakuna masapuli.
Mifadhili kasa.
Ningekuwa hivi.
Stroke gani wewe freestyle?
Mimi ni
Wewe wataka stroke gani sasa?
Ah, sasa mimi nakupa challenge yangu.
Haya.
Wewe piga full stroke, mimi nitakwenda legs only.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la kwanza, tamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraza kama hii yetu ya Buli la Kahawa kuja kutembelewa na Jamalul Leili. Huyu bwana kila siku atupija kwa tanga la juu, leo ametupitia kwa tanga la chini. Leo kuja kukaa na sisi, basi tumefurahika zaidi ndugu yangu Shaiba wetu. Jambo la pili, hili ni baraza kama mlivyoambiwa kwamba ni baraza la kuja kupeana mawazo na kutoa zile fikra, zile tension zote ambazo kwamba ulizokuwa nazo kuenda na nyumba, basi zikija hapa zote zapotea furaha. Tutapeana mawazo, tutapeana mwelekeo. Kuna mambo mengi ambayo sisi kama tunavyoongea kila siku tunayapanga kutoka kwenye hii baraza. Hii si baraza pengine kuja kumsaliti mtu, kuja kumchunguza mtu, bali hii ni baraza ya kuja kupeana nasaha na kupeana mwelekeo namna gani tutaweza kufanya mambo na watoto wetu waweze kufaidika. Kama hapa mnavyoona tuko na kota wetu, ndiye mzee wetu hapa. Lakini huja hapa sisi tukakaa na yeye akatupa maarifa mengi, ili lengo makusudi kwa sababu ya kuwasaidia watoto wetu, kuwapa ile talanta ambayo itawasongeza katika maisha yake. Basi kila mkituona hapa katika Buli ya Kahawa, basi tuko katika kupeana mawazo na fikra nzuri ambazo. Lakini sasa leo Jamalul Leili amekataa kutembea kwa gari, akasema atakuja kwa miguu. Leo tutamshukuru, lakini tuko na yeye inshallah. Na ashaanza mazoezi na mapema, sema yoyote atakayeingia kiwandani basi yuko pamoja na yeye. Lakini tutamwambia apunguze matobosha ndio ataweza kufanya kazi vizuri. Lakini akipiga matobosha kwa wingi, wenzake washanywa kwenye kito, yeye atanywa wapi? Sasa sijui atakaponywa. Allah karibu. Asante. Halo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.